Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lembo Junior Emmanuel, sauti ya tabibu. Kipindi mbele yako ni PE, Personal Experience, uzoefu binafsi. Nitakuwa nazungumzia mambo mbalimbali kwenye kipindi hiki, lakini pia nitajikita sana kwenye suala la mahusiano kwa sababu mahusiano ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu, na tumekuwa na watu wengi wanazungumzia mahusiano, lakini bahati mbaya hatuyazungumzii katika uhalisia wake. Tunayazungumzia masuala ya mahusiano, naweza nikasema ni kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo hatuyazungumzii kwa kina katika maisha halisi ya kila siku. Kwa hiyo mimi nitakacho kuofa au nitakachokupa, nitakupa kitu ambacho ni maisha ya kawaida ya kila siku kwenye mahusiano. Kwa hiyo siko hapa kutafuta followers au viewers au subscribers wengi, ila niko hapa kwa neema ya Mungu aliyonipa. Niko hapa kumsaidia mtu mmoja ambaye anaishi kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na salama. Naomba leo nizungumzie kidogo kuhusu ndoa. Nizungumzie kuhusu ndoa na naomba tu nizungumzie ndoa kama aina nne za ndoa. Kuna ndoa aina ya kwanza, ndoa za kimila, tuna ndoa ya serikali na tuna ndoa za dini, ambapo nitazungumzia mbili. Kuna Waislamu na Wakristo. Ndoa za kimila zikishafungwa, watu wanaposhindwana huwa kuachana ni kawaida, wanaachana kabisa kwa amani, wanaendelea na maisha yao. Ndoa inayofungwa bomani, kwa maana labda wilayani au mkoani, ikasimamiwa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, na yenyewe wakishindwana kuvunjika huwa ni rahisi, inavunjika. Ndoa za wenzetu Waislamu pia, ndoa inafungwa, lakini mambo yanapoenda ndivyo sivyo, ndoa huwa zinavunjwa. Mtu anaandikiwa TALAKA, anaendelea na maisha yake. Sasa nije kwenye ndoa za Kikristo ambazo zimezika ndoto za watu wengi na zimezika pia maisha ya watu wengi na zimezika utu wa watu wengi kwa kigezo hiki kwamba ndoa za Kikristo hazivunjiki. Namshukuru Mungu sasa hivi ufahamu umeongezeka kwa watu, ndoa za Kikristo zinavunjika. Na ndoa inapofika kuvunjika, inavunjika, hakuna namna. Na nilifikiri kwamba watu tutajifunza kwamba kwa nini ndoa za Kikristo kanisa halipewi mamlaka, ila serikali ndio inapewa mamlaka. Huyu mtu ni mtu wa Mungu, anaishi kwa mujibu wa serikali iliyoko madarakani. Huyu ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali haitaacha mtu afe anyanyasike kwa kigezo cha dini ya imani. Ndio maana wachungaji wanapoona mambo yamezidi huwa wanajivua, wanajitoa, wanausukumia mzigo mahakamani, mahakama inaamua. Kinachokera ni pale sasa huyu mtu ambaye ni Mkristo, ndoa yake imevunjika, anaonekana hafai, anaonekana hana Mungu, hamjui Mungu. Na kuna maandiko yanawasapoti watu kufanya hivyo. Naomba nizungumzie maandiko machache ambayo yanamtoa utu mtu ambaye ameamua kuiponya nafsi yake, kuyaponya maisha yake, Kuuponya uhai wake, akaamua kwenda mahakamani kudai talaka. Kwa kuwa tu ni Mkristo, anaonekana tena huyo hafai kwenye jamii, hana ujasiri tena, hawezi akafanya mambo yake kwa uhuru, anaonekana tu kama vile ni mpagani fulani. Kuna andiko linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuna andiko linasema kifo ndicho kitakachowatenganisha, na kuna andiko linasema Mungu anachukia kuachana. Hayo ni maandiko ambayo watu wengi huwa wanayatumia kumgandamiza mtu ambaye anajaribu kuokoa maisha yake, kuokoa utu wake, kuokoa heshima yake na pia kuokoa uhai wake. Kwa mfano, hili suala la kifo ndicho kitakachowatenganisha. Haya maandiko ukiyafuatilia utayapata kwenye kitabu cha Lutu, na haya maandiko ya kunenwa na mwanamke anamwambia mwanaume, "Till death apart us," au mpaka kifo kitakachotutenganisha, yalikuwa ni maneno ya Lutu au Luti, yalikuwa ni maneno ya Luti anamwambia mama mkwe wake Naomi. Huyu mama alizaa vijana wawili, wakaoa, vijana wakafa, wakabaki wa mabinti. Yule mama kwa upendo akasema, nyie bado ni mabinti wadogo, inatakiwa mniache mwende mkatafute maisha kwengine, mkaolewe, mkaendeleze vizazi, uzao wenu. Mmoja akaondoka, mwingine akabaki, ambaye ni Luti au Lutu, nafikiri ni Luti. Akamwambia mama, mimi sintakuacha, mimi nitaambatana na wewe, utakapokwenda nitaenda, utakapolala nitalala, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kifo tu kitatutenganisha. Sasa kuna watu wakachukua hayo maneno wakayavika kwenye swala la ndoa, kana kwamba ni mwanamke alikuwa anamwambia mwanaume au ni mwanaume alikuwa anamwambia mwanamke, wakati ni kitu kabisa ambacho ni binti mwanamke anamwambia mama mkwe wake, anamwambia mwanamke mwenzake. Nitoke huko, tuje kwenye swala la ili neno la Mungu anachukia kuachana. Ni kweli hilo andiko lipo, sikatai. Ni kweli kabisa Mungu anachukia kuachana. Limeandikwa wapi? Ilikuwaje mpaka Mungu akaandika, mpaka haya maandiko yakaandikwa? Haya maneno tunapata kwenye kitabu cha Malaki sura ya 2.